Mtazamaji, karibu kwenye sehemu yetu ya Kurunzi ya Leo. Kama nilivyokuarifu, tuko naye Daktari Bonny Khalwale ambaye anajiita Boni Mtetezi. Karibu katika taarifa zetu za KTN Leo na asante sana kwa kufika katika studio zetu.
Asante sana. You're welcome.
Na kuona ulikuwa unacheka sana ukisikia taarifa ya Chelsea. Wewe unashabikia timu gani?
Manchester United. They wear red like you.
Lakini wewe unasema rangi zangu ni za chama kingine.
Wewe umevaa kusudi ili unitishe. Ulijua ninakuja leo. Sisi ni green na wewe ni unavaa red ya Jubilee.
Moja kwa moja basi tuingie katika sehemu yetu ya mahojiano kuhusiana na huu muungano ambao mmeweza kutangaza rasmi mikakati ya NASA. Je, kuna labda ni muda gani ambao mmejipa ili kuweza kutangaza rasmi ni nani ambaye atakayepeperusha bendera ya urais?
Ile mta yenye taweka itategemea na kalenda ya IEBC. Kwa maana IEBC imeweka ni lini kila chama kitawakilisha presidential candidate. Na kwa sababu katika majukumu yetu tuko na suala nyeti la kuamua ni nani atapeperusha bendera ya NASA, ni lazima tufanye hiyo at a time ya kuhakikisha kwamba ile deadline ya IEBC haitatungoa.
Naam. Naam, kuna mmoja hapa anajiita Malonza wa Kimana anauliza, nawapongeza kwa muungano, bali swala kuu ni kuhudumisha. Mna mikakati ipi ya kudumisha huo muungano? Maana ni wengi wanaotaka hiyo tiketi ya urais.
Ehe, tuko sawa, lakini vile nimesema hapo mwanzoni, wengi wa Kenya wanafikiri kazi yetu ni kuambia ni nani atakuwa flag bearer. Lakini kuko na mambo muhimu ambayo pia lazima tushughulikie nayo. Kwa mfano, lazima tuwaambie Wakenya nini yenye tunaita organization framework na structures ambazo zitatuambia kweli NASA inaweza shinda kura. Na isitoshe kuna sehemu nyingi Kenya hii ambapo tusipokubaliana kama upinzani jinsi tuta present candidates tunaweza shindwa. So lazima katika sehemu fulani Kenya hii tuwe na joint nominations. For example, Nairobi. Nairobi tusipofanya joint nominations, Jubilee inaweza kutushinda. Hii inamaanisha ikiwa ANC, For Kenya, ODM and Wiper, kila chama kitakuwa na candidate hapa Nairobi, tutagawana kura na Jubilee itapita katikati. So in a place like Nairobi lazima tufanye joint nominations, Nairobi awe candidate mmoja wa governor, senator and so on. Similarly, presidential candidate lazima tufanye joint, tuwe na candidate mmoja. Na isitoshe lazima pia tuambie Wakenya ile manifesto yetu. Watu hawawezi kutupigia tu kura kwa sababu tuko katika upinzani. Lazima tutawafundisha na tutaandika kila kitu, Wakenya wajue katika manifesto yetu ni nini tutawafanyia.
Naam.
Unaona, kwa mfano saa hii Jubilee iko katika shida kubwa kwa sababu walidanganya Wakenya, wakawa na manifesto ambayo ilikuwa ya PR. Wakasema watajenga stadia 5, wakasema watatengeneza mahospitali zetu tuwe na ultramodern hospital katika each county, na kufikia sasa hawajafanya hivyo. So we want to be realistic.
Naam, umesema kuwa yale mambo ambayo mnastahili kupanga ni mengi zaidi ya kumchagua yule ambaye atakayepeperusha bendera ya urais, lakini Wakenya wanaonekana wanataka sana kujua huyu ambaye mtamchagua atakuwa ni nani.
Yeah. Zaidi. Yes.
Francis Chetambe kutoka Eldoret anauliza, mkichagua kiongozi mmoja na makamu wake, hao wengine wawili wataenda wapi?
Yes, kuna strategy yenye tunasema katika ile kutangaza ni nani flag bearer na running mate wake, lazima tena tuambie Wakenya the fate of the third and fourth principle. Hii siwezi kutangaza sasa hivi kwa sababu this is part of ile discussion yenye tutafanya. But I am confident based on experience yenye sisi tulikuwa nayo kwa NARC 2002, na wengi wa wale ambao wako katika hili chopo walikuwako 2002.
Naam.
Tunatumia hiyo kama funzo lenye litatuwezesha kufanya uamuzi mzuri sana on this very sensitive issue.
Na huu muungano una tofauti gani na muungano wa mwaka 2002? Manake kuna mmoja hapa Jack kutoka Mombasa anauliza swali ni mtamaliza ufisadi na hilo kundi linaitwa cartel?
Ufisadi ndio the elephant in the room.
Na nina hakika kwamba katika ile kikundi ya wanaopinzani tuko na mashujaa wa kupigana na ufisadi. Kwa mfano, mimi mwenyewe siwezi kujipigia debe, lakini ukweli ni kwamba I am the father of Kimunya must go. I am the father of having chased Ruto, deputy president, out of office. I am the father of having thrown Professor Ongeri out of office. Na kwa hivyo sina shaka kwamba wakati sisi tutakuwa tumeshika hatamu za uongozi, tutatumia hiyo experience kuhakikisha kwamba mwenye atakuwa flag bearer asituaibishe.
Kwa hivyo huu muungano una tofauti gani na wa mwaka 2002?
Tofauti ni kwamba mwaka 2012 na mbili kulikuwa na shida kwa sababu katika ile uamuzi ilikuwa instant.
Mwaka 2002
Ninakumbuka kwamba tulikuwa tunatembea kutoka Serena Hotel tunaenda Uhuru Park, na kufikia hapo all presidential candidates, Raila Odinga, Mwai Kibaki, George Saitoti, Kalonzo Musyoka, Wamalwa Kijana na Charity Ngilu walikuwa hawajakubaliana. Lakini wakati tulikuwa tunatembea, Raila akamshika Profesa Nyong'o akamwambia, hii kitu tusiwaambia Wakenya tutakuwa na problem. Nyong'o akamuuliza, utasema nini? Raila akamwambia, mimi sitaki kukuambia nitasema nini. Sasa tulipofika hapo na all of a sudden Raila akasema Kibaki tosha. Sasa hatutaki iwe kitu ambaye ni ya kustua Wakenya, tunataka iwe structured ili kwamba tukubaliane katika hili jopo la waheshimiwa 12 ndio tutangazie Wakenya kirasmi.
Naam, na mbali na jinsi ambavyo mnajipanga, kuna wapiga kura ambao ni wengi ambao hawajajisajili haswa katika maeneo ambayo ni ngome za upinzani. Ni kwa nini hawajajisajili ama wamechoka na wale viongozi ambao wako hapo sasa?
Yes. Hiyo ndio kitu mnaita voter apathy. Haiko tu katika zile sehemu zetu kama wanaopinzani, hata upande wa Jubilee wako. Sababu ni mbili tu. Upande wa Jubilee hawaoni haja ya kupiga kura kwa sababu wakiangalia ile manifesto yenye Jubilee iliwapatia, some of the promises hawajahitimisha. Na upande wetu watu wanakuambia kwamba sisi hata tukishika kura mtakuja mtuambie mmeibiwa. So that is a problem both ways. Hatuna shaka kwamba ikiwa tutatangaza hii kitu mapema ya kwamba nani flag bearer na Wakenya waone focus, utaona registration upande yetu ikiongezeka.
Lakini imebaki wiki hii tu na wiki ijayo, mnadhani kuwa mtakuwa mmetangaza ifikapo wakati huo?
Hata ikiwa tarehe 14 itafika kabla hatujatangaza, tuko na secret weapon, kwa sababu katiba haisemi kwamba kujisajili kama mpigaji kura itaisha tarehe 14. We still have a bit of time.
Lakini IEBC imesema kuwa haitaongeza muda.
Yes, IEBC wanaweza kataa kuongeza muda, lakini katiba inasema jinsi wanastahili kusajili wapigaji kura.
Naam.
And that is our secret weapon. Tutaitumia kama window ya kutumia kuleta more registered voters katika orodha.
Daktari, wewe ni daktari lakini uko mchangamfu sana. Kuna wale ambao hudhani kuwa madaktari huwa wametulia. Huu uchangamfu wako huwa unatoka wapi?
Because I'm a bullfighter.
Huwa inatoka wapi? Kuwa huwa ukiwahudumia wagonjwa wako huwa uko na huo huo uchangamfu ama?
Inakuwa namna hivyo. Kuna wagonjwa wengi sana, 90% ya wagonjwa ambao sisi madaktari huona ni wale ambao hawastahili kuja kwa daktari. Wako na psychological belief kwamba wao ni wagonjwa. So wakija katika consultation room yangu alafu niwe mchanganyifu, huwa ni tayari nimetibu 90% of my patients.
Na hivi sasa madaktari wako mgomoni. Wewe mwenyewe katika kliniki yako umeweza kupata idadi kubwa zaidi ya wagonjwa ama hivi sasa haufanyi kazi ya udaktari kwa sababu ya siasa?
Clinic yangu ni private, and like most private clinics, wakati huu ndio madaktari wako very busy. Hata kama doctor, nahurumia sana wananchi kwa sababu serikali inafikiri wakikataa kulipa madaktari, madaktari hawatakuwa na chakula. Wakati huu madaktari ndio wanatengeneza pesa nyingi zaidi kwa sababu wako na wakati na nafasi ya kuwa katika private practice. So mwenye anaumia ni maskini mwananchi mwenye anataka tiba Ya bure.
Na unadhani serikali inapaswa kufanya nini ili kuweza kuwafikiana na madaktari? Kwa sababu madaktari wamekaa ngumu, serikali imekaa ngumu.
Madaktari mimi nawashukuru kwa sababu hakuna kitu yenye madaktari wanauliza ambayo iko nje ya sheria. Sheria ya kulipa wafanyikazi huwa iko katika mkataba ambayo inaitwa Collective Bargaining Agreement. So madaktari wamesema kwamba ile mkataba wenye waliweka sahihi na serikali ya Uhuru, lazima serikali iitimize yale ambayo walikuwa wameahidi kwamba watawapatia madaktari. Kama wangekuwa wanaomba kitu nje ya CBA, tungesema wamekuwa wakora.
Naam.
They are being very humble. Tunaomba, sio tunaomba, tuna demand kwamba serikali ilipe madaktari kulingana na vile serikali iliweka sahihi.
Naam, tuzungumzie swala lingine la kitaifa kuhusiana na kushindwa kwa Kenya katika ule uchaguzi wa mwenyekiti wa tume ya AU. Je, una maoni gani kuhusiana na tukio hilo la hapo jana?
Amina Mohamed anatoka kwetu Kakamega na nilikuwa na nafasi ya kusoma na wao katika shule. Kwa hivyo sisi kama watu wa Kakamega tunajihisi kwamba tumepoteza. Ningependa Amina ajue kwamba kile kitu ambacho kilimharibia sio kwamba hakuwa na uzoefu wa kufanya kazi ya kiwango ambacho alikuwa anatafuta, bali ni kwamba Mheshimiwa President na deputy wake waliingilia hiyo maneno beyond ile ambayo iko expected. Uhuru na Ruto kuingilia jambo kama hili, African countries zilikuwa na hofu kwamba walikuwa wametumia wakati wao mwingi sana hapo miaka iliyopita wakijaribu kuitoa Afrika katika mahakama ya ulimwengu kule Hague. So wakaogopa kwamba wakipatia Amina hii kazi, sasa serikali ya Kenya itakuwa na nafasi ya kusema kwamba they are holding the African Union captive, kiasi ya kwamba wailazimishe kufanya mambo ambayo pengine wengi wao wa zile mataifa ambayo iko katika AU haingependelea.
Na maazimio yako ya siasa, utaendelea kuwa seneta tu? Kuna wale ambao wanasema lazima ukuwe gavana. Kuna wengine labda wanatarajia kwa sababu ya uchangamfu wako. Kuna picha moja hapo tuliona ukibebwa kweli na wananchi, labda unaweza kuwa na azma ya kuwa rais.
Kila kitu ni step by step. Nilianzia kama MP wa Ikolomani na nikaconfirm kwamba naweza fanyia watu wa Kakamega kama senator. Sa wakati huu nimefika kiwango ambapo nataka kuwa governor wa Kakamega.
Naam.
So mwaka huu nitawania kiti ya governor. Wale ambao wanafikiri kwamba niko na dalili ya mtu ambaye atakuwa rais, ningependa kuambia kwamba kila kitu ni step by step. Wazazi hujua kwamba mtoto ambaye amekuwa number one katika class 1 huwa anapewa nafasi ya kwenda class 2. Vile nilikuwa number 1 katika National Assembly, it follows kwamba nikawa senator.
Naam.
Katika seneti ya Kenya nimefanya vizuri sana kiasi ya kwamba hata President Uhuru ambaye mimi hatuelewani naye amenitambua juzi, amenipatia Head of State Commendation ya CBS. Sasa hiyo ni inamaanisha kwamba sasa nimepita mtihani wa kuwa senator, sasa wacha niende high school kukuwa governor wa Kakamega.
Naam, lakini daktari, umehamahama vyama kiasi.
Yes.
Ulikuwa Ford Kenya, ukaenda New Ford Kenya, ukaenda UDF, sasa uko Ford Kenya.
Yes.
Je, utahama tena?
Yes. Nionyeshe mwanasiasa ambaye amekuwa katika chama kimoja na mimi nitakuonyesha mwanasiasa ambaye haelewi strategy ya kutafuta kura.
Naam. Naam.
Sisi kama Waluhya tuna kitu ambayo tunasema the hunting skills of a leopard. Leopard, kama wewe hujui skills za leopard, unaweza kumuona juu ya mti, alafu baada ya muda kidogo umuone chini ya mti, alafu baada ya muda kidogo umuone kwa mlima. Unaweza fikiri yule leopard ana mangamanga. No, that leopard ako katika hunting, ana strategize and so on. So kama leopard kuwa katika vyama ni kama kuwa katika umepanda kwa mlima, uko chini ya mti, uko juu ya mti.
Kwa hivyo utahama ama utasalia Ford Kenya?
Vile ilivyo sasa, nimehama, nimetoka UDF, niko katika Ford Kenya na tunaingia kura kama Ford Kenya.
Naam. Kuna mmoja hapa anasema viongozi wa NASA toa manifesto sahihi ndio wananchi tutaelewa, wala sio miingilio. Sisi wapiga kura ndio tuko na majibu mkononi. Mwingine hapa asemi jina lake, lakini anasema mkimchagua Kalonzo Ikulu mmeingia.
Henry Amoka Zaka kutoka Embakasi kunradhi, anasema mheshimiwa, mnatuhakikishia namna gani ikiwa mtapata mmoja kati ya wanne, wengine watatu pamoja na wafuasi wao kuwa watafuata? Mwingine hapa anasema tafadhali mimi kama mpiga kura niko na imani na NASA, lakini namtaka Isaac Ruto awe ndani ya NASA. Unasemaje?
Komea hapo sasa, too many questions.
Haya ni maswali mengi.
Sasa kwa haraka haraka, wafuasi wa Ruto, Isaac Ruto, lazima mjue kwamba tumetangaza tayari tarehe 4 mwezi huu tuko Bomet. Host wetu ni Isaac Ruto.
Naam.
So whatever tutasema siku hiyo. Wale ambao wanataka Mheshimiwa Kalonzo awe flag bearer, ningependa kuwahakikisha kwamba Kalonzo Musyoka, Raila Odinga, Musalia Mudavadi na Wetangula wako na equal opportunity ya kuwa flag bearer.
Naam, asante sana Daktari Boni Khalwale, seneta wa Kakamega, akiwa anatueleza zaidi kuhusiana na maazimio yake ya siasa na pia mipangilio ya NASA.
Thank you. Thank you. Kakamega.
Kwa mengi zaidi utaweza kuyapata kutoka kwao siku ya Jumamosi kutoka kaunti ya Bomet. Naitwa Mashirima Kapombe. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo. Tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.